Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Elvis alikuwa ndani ya chumba cha meneja hoteli ile, wanatazama ile video ambayo ilikuwa imerekodiwa kupitia kamera za ulinzi pale hotelini, na alikuwa amesema kwamba aizoom kidogo aweze kuona vizuri tukio lile. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ikiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Ni kweli kabisa Elvis aliweza kumwona Abdalla mwenyewe ndiye aliyekuwa ameshika chupa ya pombe kali, na alipokuwa ameitazama sura yake yule msichana ndipo aliposhtuka zaidi mara baada ya kumuona. Mhudumu wa mtini pabu, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamtazama vizuri yule msichana. Vipi, naweza kupata hiki kipande cha video? Aliuliza pale Inspector Elvis, na wakati ule yule meneja akaruhusu video ile iendelee tu kuonyesha. Ndio bwana Inspector, tunaweza kuipata kwa njia ya compact disc ama flash disk ama hata digital video vile vile, yote tunaweza kuipata, alizungumza vile meneja ambaye sasa alikuwa ameshairusha kidogo ile video kuendelea mbele, na akaisimamisha sehemu ambayo ilikuwa inamuonyesha inspector akiwa amesimama nje ya mlango wa chumba kile nambari 12 ambapo alikuwa anasikilizia kabla baadaye kutoka nje. Unaweza kunisaidia CD, maana sina CD yoyote hapa na sijui nitafanyaje, na ni muhimu sana hapa kuwa na hii video, alizungumza vile Elvis kwa masikitiko kweli kweli. Hamna shida, mimi nitakuazima fresh kwa sababu najua wewe ni polisi, kwa hivyo utairudisha tu, alizungumza vile yule meneja huku akiwa anavuta drawer ya meza na kutoa fresh, na kisha alichomeka kwenye tobo moja la kompyuta na kuanza utaratibu wa kuhamisha video ile ambayo sekunde chache baadaye mafaili yote yalionekana yakihama kutoka kwenye kompyuta kuingia kwenye flash ile. Lakini wakati ule ule akasikia kelele kutoka nje ya ofisi ya meneja. We mhudumu, hujui kwamba kuna jambo muhimu linafanyika humo ndani mpaka unamleta huyo mwanamke huku tu? Ilisikika sauti ya kiume kutoka nje ya ofisi ikionyesha kwamba kuna mtu alikuwa anazuiliwa kuingia humo ndani ofisini. Mimi nataka kumwona Elvis, ilikuwa ni sauti kali ya kike kutoka nje ya ofisi. We dada, una shida gani na inspector? Unajua kwa hali yako ya kutokuona ingefaa mida hii uwe nyumbani umepumzika, alizungumza pale moja kati ya wale askari. Au Tensia, alizungumza pale Elvis huku akiwa anaonekana ndiye aliyekumbuka kwamba kumbe alimwacha Tensia kule nje. Kwani humo ndani anafanya nini? Hata kama ana mwanamke si uniambie tu. Kwa nini anidanganye? Anafuata rafiki yake kumbe anakuja kujifungia huko kwenye vyumba vya guest. Alisikika Tensia akiwa anazungumza pale kwa ukali kweli kweli kiasi cha kufanya Elvis aliyokuwa ndani acheke kidogo. Mtu anijui hata kwa sura bado sijamtibu, na kwa mke wangu anaanza kuona wivu kabisa mapema, alisemea vile Elvis huku akiwa anasogelea mlango na kufungua. Pole sana Tensia, nimekuta mambo yameharibika, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamshika mkono Tensia na kuingia naye ndani ya ofisi, na alikuwa anawaacha wale askari na ule mhudumu wakiwa wanashangaa tu. Wakati wale askari walikuwa wanashangaa mambo mawili, yani uzuri wa Tensia ambaye ni kipofu pamoja na mahusiano ya afande wao na msichana huyo kipofu, kwa sababu walikuwa wanafahamiana fika kwamba mwanamke wa kwanza wa afande huyo alikuwa ni Pamela. Hakuwa mwaminifu katika mahusiano yao huyo Pamela, na kwa mhudumu alikuwa anashangaa tu bahati aliyonayo yule msichana kipofu kuona kijana mtanashati kama Elvis. Kumbe una mpango na mchumba wako unaniacha mimi nje peke yangu, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kulalamika na kudeka hivi. Hapana Tensia, niko ofisini nachukua ushahidi, maana yule mtu niliyekuja kumuona nimekuta ameshambuliwa, alizungumza vile Elvis akiwa anasubiri flash ijae kusudi achukue. We, ameshambuliwa na majambazi? Alizungumza vile Tensia kwa sauti ya mshangao na mshtuko, ungesema kwamba hakuwa anajua lolote. Hapana, sio majambazi. Ni kama ulivyoniambia kwamba mtu ambaye anawinda naye huwindwa vile vile. Kwa hivyo kuna mtu alijua kabisa kwamba ninakuja huku tena kwa Abdalla ili kusudi anieleze jambo fulani hivi. Kwa hivyo alitaka kumuua, alizungumza vile Elvis. Wakati ule tayari flash ilikuwa imeshajaa na ule meneja akaitwa na kumpatia Elvis. Nashukuru sana kaka, nitaenda kuhamisha na kisha kurudisha flash yako mapema sana, alishukuru vile Elvis, na kisha alitoka na Tensia. Wakaungana na wale askari wawili kutoka nje ya jengo hilo la hoteli. Na wakati ule simu ya Elvis ilikuwa inaita. Hello, ni Inspector Elvis hapa.
Alizungumza vile Inspector Elvis mara baada ya kupokea simu ile na kuiweka sikioni. Sergeant Magisa Afande, nimeshamfikisha mgonjwa hospitali na ameshaanza kupatiwa matibabu. Ilisikika sauti upande wa pili ikiwa ni sauti ya askari mkuu wa kikundi cha doria wa askari ambao walikuwa wameondoka na Abdalla kumpeleka hospitali ya mkoa. Okay, sawa basi, safi sana. Sasa mtume dereva aje hapa hotelini atuchukue bwana, atulete hapo hospitali. Alizungumza vile Elvis na kisha kukata simu ile. George akiwa nyumbani kwake Makinginda amejawa na kimuhemuhe tu akiwa anasubiri taarifa ya vifo vyake na Abdalla na msichana Sada kutoka kwa Dibo. Lakini muda ambao walikuwa wamekadiria ulishapita bila kupokea simu wala taarifa yoyote juu ya tukio la mauaji. Ndipo alipoona sasa bora mpigie yeye mwenyewe, lakini licha ya kupiga kwa muda mrefu na kurudia rudia tena, lakini bado simu ya Dibo haikuwa inapokelewa na kumfanya George sasa aanze kupata wasiwasi. Huyu mpumbavu atakuwa anafanya kitu gani huyo? Alikuwa anawaza pale George huku akiwa anajaribu kupiga simu ya Sada ambayo pia iliita bila kupokelewa. Nimekuwaje washenzi hawa? Aling'aka vile George ambaye alikuwa anazidi kuingiwa na wasiwasi zaidi. Jambo la mpuzi ameingilia mchongo na kuwakamata nini? Alikuwa anajiuliza vile George. Lakini mara baada ya kuanza kwa dakika kadhaa akapata wazo la kumpigia simu RCO Kachinga kusudi atafute habari za Elvis ambaye alisema kwamba anajitahidi kumzuia Elvis kusudi akina Sada wafanikiwe mpango wao. Pale pale alipiga simu kwa RCO Kachinga ambaye ni mtu muhimu sana kwao katika kufanikisha mipango yao. Habari ya jioni mzee, alisalimia vile George mara baada ya simu yake kupokelewa. Nipe habari George, vipi mambo yameenda vizuri? Aliuliza vile Kachinga huku akiwa anaonyesha kwamba hata yeye pia alikuwa anasubiri kwa hamu sana taarifa kama zile. Sina habari yoyote ile mzee, na sio Dino sio Sada, wote hawapokei simu, alizungumza vile George kwa sauti ya kuhamaki kidogo. Unasema kwamba hawapokei simu? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa mshtuko. Ndio mzee, hawapokei kabisa simu, sijui hata imekuwaje, alizungumza vile George kwa sauti ile ile ya hamaki na wasiwasi ndani yake. Okay, sawa basi, subiri mimi nimtafute Elvis hapa. Kama kuna lolote basi nitalijua tu, alizungumza vile Kachinga na kisha kukata simu ile. Hapo George alitulia kusubiri simu kutoka kwa RCO Kachinga ambaye angempigia mara baada ya kuzungumza na Elvis. Kwa hivyo ulikuwa unadhania kwamba mimi niko kwenye chumba cha guest na demu au? Aliuliza vile Elvis aliyekuwa amesimama karibu na Tensia huku akiwa amemshika mkono. Tensia alikuwa ameshika fimbo yake kwa mkono wa kushoto tu akiwa anasubiri gari la polisi lije kusudi wapande. Ndiyo, mimi nilikuwa nadhania kwamba umenitoa chambo mimi, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kudeka. Wote walicheka kwa pamoja na hata wale askari waliokuwa wamesimama mita chache kutoka pale ambapo alikuwa akina Elvis walijikuta wakiwa wanacheka kidogo. Mimi siko hivyo kabisa mrembo wangu, alizungumza vile Elvis aliyokuwa ameshika kijifuko kidogo chenye chupa ya waini ndani yake ambayo hii alikuwa amepanga kwenda kuinywea nyumbani kwao, wakiwa tu wanaendelea na porojo za hapa na pale. Mara wakaliona gari la polisi lilikuwa linaingia pale, lilikuwa na dereva peke yake, likasimama mbele yao na kisha walipanda. Tensi alipanda mbele na Elvis huku askari wakiwa nyuma na silaha zao tu. Walikuwa wanajadili maajabu ya mrembo huyo kipofu ambaye walikuwa wanamshuhudia. Sijawahi kabisa kuona mwanangu yani kipofu mkali kama huyu, alizungumza vile mmoja kati ya wale askari waliokuwa nyuma ya gari. Lakini nikwambie kitu, hapa afande amefanya jambo la msingi sana. Yani hapa huibiwi kabisa hapa, alizungumza vile mwingine, kisha walicheka kwa pamoja. Wakati ule mbele ya gari hilo Elvis alipokea simu kutoka kwa RCO Kachinga. Elvis, vipi uko wapi? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya ghafla bila hata ya salamu. Afande, mimi niko njiani natoka nyumbani Peace Lodge naelekea hospitali ya mkoa. Kuna tukio limetokea hapa hotelini, alizungumza vile Elvis, na hapo ni kama Kachinga alikuwa na hamu ya kusikia aina ya tukio hilo lilikuwa ni tukio gani. Ni tukio gani tena, ina maana kutoka pale haukwenda nyumbani? Aliuliza vile RCO Alois Kachinga kwa sauti fulani ya kama kuchukia hivi, nadhani kwa kuona kwamba Elvis alikuwa amemdanganya muda ule. Nilipigiwa simu nikiwa njiani naenda nyumbani kwamba kuna mtu amevamiwa hapa hotelini, alijibu vile Inspector Elvis ambaye alikuwa anaanza kuisoma akili ya afande wake Bwana Kachinga, ambaye huyu alishamuhisi kwamba anaweza kuwa sawa na Dr. John Masamaki tu, maana hata yeye pia ni mmoja kati ya watu walioonekana kwenye fomu ya jarida la uchunguzi la kesi ya Neema na familia yake. Na hata jana alipopewa taarifa ya kusikika kwa jina la Neema likitajwa, alishtuka sana mara baada ya kusikia jina hilo. Kwa hivyo imekuwaje huyu aliyevamiwa yuko wapi sasa? Aliuliza vile Kachinga kwa shauku ya kutaka kujua jambo hilo. Alivamiwa, amepelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi.
Alijibu vile Elvis na kisha kutulia akiwa anasubiri mapokeo ya afande wake atazungumzia kitu gani. Ina maana bado mzima huyo mtu aliyeshambuliwa? Aliuliza vile RCO Kachinga. Ndiyo mzee, ni bado mzima, alipoteza tu fahamu, alijibu vile Elvis huku akiwa anaendelea kuisoma akili ya afande wake Kachinga. Kilisikika kimya kifupi huku Elvis alikuwa anasikia muhemo mzito wa Kachinga. Ungesema kwamba alikuwa amepewa habari mbaya au ya kushtua hivi. Na vipi kuhusu wavamizi, mmeshawabaini? Aliuliza vile Kachinga kama vile alikuwa anajaribu hivi. Nimebaini mmoja wake, tena nitahitaji msaada wako afande kwa ajili ya kumnasa, alizungumza vile Elvis, na hapo akauhisi wazi mshtuko wa afande wake bwana Kachinga. Nikusaidie kwa lipi tena Inspector Elvis? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti yenye mshtuko wa wazi kabisa. Na afande, nadhani unamkumbuka msichana ambaye ulimpatia maagizo kwamba nikifika mtini pabu anihudumie mimi mpaka utakapokuja, si ndio? Aliuliza vile Inspector Elvis na kusubiri jibu la Kachinga aone atajibu kitu gani. Kwanza alisikia mgono wa mshangao ulioambatana na mshtuko wa chini chini. Inspector, ina maana kwamba ASP mzima nianze kukalili wahudumu wa baa kweli? Aliuliza vile kwa ukali RCO Kachinga, japo Inspector Elvis alikuwa amehisi kitu, lakini ikabidi awe mpole tu. Samahani sana afande, sina maana hiyo, lakini ni kwamba msichana huyo ndio aliyofanya huo uvamizi na nilimuona msibani kwa Sefu akiwa ananifuatilia vile vile, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya unyenyekevu na ya kiaskari. Una uhakika kwa 100% kwamba ni yeye? Na umejuaje kama ni yeye? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya tahadhari ndani yake. Nina uhakika afande, kwa sababu nilimuona akiwa ananifuatilia na nina wasiwasi kwamba pengine kutoka jana alitumia ujanja wa kujifanya mhudumu kusudi aweze kunifuatilia zaidi, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya tahadhari pia, japo kuna kitu alikuwa ameshakihisi kwa afande wake RCO Kachinga. Kwa hivyo huyo anaweza kuwa ndio muuaji, si ndio? Aliuliza vile Kachinga, swali ambalo Elvis aligundua kwamba lilikuwa ni la kumshika akili tu. Hapana afande, huyo hawezi kuwa muuaji ambaye tunamtafuta sisi, kwa sababu kwa dakika ambazo ametumia naye wakiwa ndani angekuwa ameshamaliza kabisa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaamini kwamba ataona tena dalili za afande wake kushtushwa na taarifa hiyo, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo. Nani sasa anamtazama huko hospitali? Aliuliza vile RCO Kachinga. Yupo na askari wa doria ambao wanaongozwa na Sergeant Magesa, alijibu vile Elvis, na hapo kilipita kimya kifupi na kisha Kachinga alizungumza. Okay, sawa basi wewe nenda utanipatia ripoti ya huko hospitali, alizungumza vile Kachinga na kisha alikata simu. Hapo Elvis alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafakari jambo fulani hivi, na kugali bado lilikuwa linaendelea na safari, na sasa lilikuwa linaingia kwenye kona ya maungio ya barabara ya NPF. Lilikata kulia na kuikamata barabara ya hospitali ya mkoa ambayo hii ilikuwa inapita pembezoni mwa uzio wa viwanja vya NPF. Unamwogopa sana afande wako? Aliuliza Valentia huku akiwa anachekacheka mwenyewe. Elvis na dereva wake walicheka pia. Raia bwana, yani hawajui lolote yani, alizungumza vile dereva huku akiwa anakata kwa na kushoto kufuata barabara ya magereza, na mita kama 100 mbele alikata kulia kuingia kwenye lango la hospitali. Sio kwamba sisi hatujui lolote, si nimemsikia mwenyewe anazungumza kwa kuogopa ogopa hapa, alizungumza vile tena Tensia huku akiwa anacheka mwenyewe. Na sio kuogopa, ni heshima tu, kwa sababu yule ni mkubwa wake kazini. Amuogope kwani tunachapa na viboko huko? Alizungumza vile yule dereva huku akiwa anasimamisha gari pale hospitali katika jengo la wagonjwa wa dharura. Tumeshafika nyumbani? Aliuliza vile Tensia. Ungesema kwamba hajui kabisa ni wapi ambapo alikuwepo, na kumbe alikuwa anajua kabisa huyo mrembo. Hapana, tumepitia kwanza hapo hospitali, alizungumzia vile Elvis huku akiwa anafungua mlango wa gari, na Potensia akajifanya kama alikuwa anaingiwa na shaka hivi. Sasa Elvis, huyu mgonjwa mtamwacha na nani? Haoni kama waliotaka kumuua watakuja tena kumuua hapa akiwa hospitali? Hapo Elvis alimtazama dereva wake ambaye pia alikuwa anamtazama Elvis. Dafandi hapo shemeji amezungumza jambo la msingi sana. Unadhani manesi wakipewa pesa ndefu hawataweza kummaliza huyu shahidi? Aliuliza pale dereva huku akiwa anamtazama Elvis ambaye ni kama ndio alikuwa anaamka kutoka kwenye usingizi mzito wa bumbuazi. Kwa kipindi chote ambacho nimefanya kazi hii leo ndio siku ambayo sikuwahi kuwaza jambo la msingi kama hili, alizungumza pale Elvis na kuanza kuelekea kwenye mlango wa jengo kubwa ambalo lilikuwa limeandikwa emergency. Ilikuwa ni kwa maandishi ya rangi nyekundu. Alikuwa anaongozana na wale askari wawili na kumwacha Tensia na dereva pale kwenye gari. Na wakati ule ule pia alionekana Sergeant Baraka Magesa akiwa anakuja kutokea kule ndani. Tafadhali afande, umekuja. Manao madaktari lisha kumpokea, lakini wanataka maelezo zaidi na ukaweke sahihi yako vile vile, Alizungumza vile Baraka Magesa akiwa anageuka na kurudi nyuma ambako alikuwa ametoka akiwa anaongozana na Inspector Elvis. Ina maana kwamba umeshindwa kukuamini wewe Sergeant? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anaendelea kutembea kuelekea kule ndani pamoja na wenzake. George akiwa sebuleni kwake nyumbani akiwa anakunywa pombe kali, alikuwa anaonekana ni mtu mwenye presha kutaka kujua kilichotokea kule nyumbani Peace Lodge na kina Sada wako wapi? Maana kama Sada alikuwa amefanikiwa kumuua Abdalla, basi naye pia atakuwa ameshauawa na muuaji atakuwa ni Dibo. Sasa huyo Dibo atakuwa yuko wapi? Alijiuliza pale George kwa sauti ya juu iliyojaa hasira kweli kweli. Na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alichukua haraka simu ile na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Alikuwa anategemea kwamba kama mpigaji hatakuwa ni Dibo basi atakuwa ni Arasi au Kachinga, maana watu hawa ndio waliokuwa wanategemea kwamba wangempa majibu sahihi kuhusu mpango wake wa kumuua Abdalla. Ni kweli kabisa mpigaji alikuwa ni Arasi au Kachinga. Bora awe na jibu la kueleweka huyo, alizungumza pale George huku akiwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni. Ndio mzee wangu, niambie, alizungumza pale George kwa sauti iliyokuwa imejaa shauku ndani yake. Naweza kusema kwamba mambo sio mazuri sana wala sio mabaya sana bwana George, alisikika vile Kachinga akiwa anazungumza kwa sauti fulani ya utulivu hivi. Alikuwa anaonyesha kwamba bado yupo katika eneo lenye watu wengi. Vipi tena mzee Kachinga, kuna kitu gani kimetokea? Aliuliza pale George kwa shauku ya wasiwasi kweli kweli. Abdalla hajauawa, japo hali yake ni mbaya na yuko hospitali ya mkoa, na nina uhakika wa 100% kabisa kwamba tunaweza kummaliza kabla hajazinduka na kuweza kutoa maelezo kwa Inspector Elvis. Jambo ambalo ni baya lakini sio sana ni kwamba Elvis ameshagundua kwamba Sada ndiye aliyemshambulia Abdalla, alizungumza vile Kachinga. Sasa mzee Kachinga, hilo sio tu lilitegemea kwamba atamjua, na ndio maana tumemwambia Kidubo kwamba mara baada ya Sada kumaliza Abdalla naye ammalize, alizungumza vile George huku akiwa anapunguza wasiwasi kidogo ambao alikuwa nao mwanzo. Sikiliza George, hata kama mpango wetu ulikuwa ni huo sawa, lakini sasa unajua sasa hivi kuhusu Dibo na Sada wako wapi? Aliuliza vile Kachinga, na hapo George ni kama alirudi katika hali yake ya mwanzo hivi, yani ile hali ambayo alikuwa nayo, hali ya wasiwasi. Vipi wewe utakuwa na habari yoyote ya kuwahusu? Aliuliza vile George. Mimi sina taarifa yoyote kuhusu wao, na hii inaweza kuwa ni mbaya sana kwetu, maana mtu sio shati, pengine Sada amegundua mpango wa kumuua naye akamuua Dibo, na ndio maana apokee simu. Hebu tuma mtu wako mmoja watafute kwanza. Ni lazima tukumbuke kwamba adui yetu sio Elvis, adui yetu ni Neema. Kwa hivyo Elvis kama angekuwa amewakamata Sada pamoja na Dibo angenijulisha mimi, na ukisikia lolote pia naomba unijulishe. Mimi nitashughulika na huyo Abdalla, alizungumzia vile Arasio Kachinga na kisha kukata simu ile. Hapo George alitulia kwa sekunde kadhaa akiwa anawaza jambo hivi. Alitumia dakika nzima akiwa anawaza tu. Mwisho wa siku alibofya simu yake iliyokuwa bado iko mkononi mwake. Alipiga nambari fulani ambayo haikuita sana ikapokelewa. Bando, uko wapi kwa sasa na unafanya kitu gani? Aliuliza pale George bila hata ya salamu. Nipo hapa ghetto bosi, sina kazi yoyote ile, ilisikika sauti ya kiume ikiwa najibu kupitia simu ile ya George. Sasa nisikilize vizuri Bando, watafute akina Sada na Dibo popote pale walipo, anzia pale nyumbani Peace Lodge. Ukiwakuta wako pamoja na ni wazima, hakikisha unawaua wote. Ukimkuta mmoja wao ni mzima, hakikisha unamuua. Sana sana Sada, huyo maliza kabisa, maana mpaka sasa anatafutwa na polisi na akikamatwa jua kwamba wote tumeumbuka. Hayo ndio alikuwa na maelekezo ya George kwenda kwa Bando. Ndio bosi, naelekea huko sasa hivi, alijibu vile Bando ambaye huyo usiku wa jana alishirikiana na msichana Kadala kukamilisha mpango wa kumuua Jode Masamaki. Inspector Elvis pale hospitali alikuwa ameshaingia kwenye chumba cha dharura tayari, ambako huko ndio alikuwa anatibiwa Abdalla, ambaye alimkuta akiwa anaendelea tu kupewa matibabu, lakini bado alikuwa hajarejewa na fahamu. Akatoka na kuelekea ofisini kwa daktari ambaye huyu aliagiza inspekta aje kukamilisha utaratibu wa kisheria kuhusu matibabu ya Abdalla pale ofisini katika hospitali ya mkoa, ambaye huyu alizungumza jambo fulani hivi na kisha aliweka sahihi yake na kisha akaondoka zake akiwa nacho askari wa doria wakiwa wanaendelea tu na ulinzi wakiwa chini ya Sergeant Magesa. Yeye pamoja na Tensia waliondoka zao na kuelekea nyumbani wakiwa wanatumia gari la polisi. Utaanza kuoga ama nianze? Aliuliza pale Elvis wakiwa chumbani pamoja na Tensia. Ilikuwa ni mara tu baada ya kufika nyumbani kwao na gari la polisi kuondoka. Naanza mimi mwanamke, alizungumza pale Tensia ambaye alikuwa amekaa kwenye kitanda na kuvua viatu kwa kutumia miguu yenyewe. Ukisema basi ngoja nikupishe ubadilishe nguo, Alizungumza vile Elvis huku akiwa anageuka na kutazama mlango wa chumba kile. Tensia alikuwa anatamani sana kucheka kutokana na kufikiria kwamba Elvis alikuwa anataka kujifanya ametoka mle chumbani ili kusudi amchungulie, lakini yeye kumbe alikuwa anamuona kwamba alikuwa hajatoka pale chumbani. Hapana, hata wala usisumbuke, alizungumza vile Tensia kwa sauti tulivu. Elvis aligeuka na kisha kumtazama Tensia usoni ili kujua kama alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Akamwona akiwa anatabasamu tu. Hapo Elvis akaingiwa na mashaka katika moyo wake. Ina maana kwamba alijua kile ambacho nilikuwa nimefanya mchana? Alijiuliza vile Elvis katika moyo wake tu, maana mchana alikuwa amemchungulia na sasa alivyosema kwamba aende nje ili kusudi Tensia abadilishe nguo, Tensia alikataa kwamba sijali. Ina maana mchana alikuwa amemuona. Alimtazama Tensia ambaye bado alikuwa anatabasamu tu huku akiwa amekaza macho mbele kama walivyo vipofu wengine. Naomba taulo, mimi nitaenda kuvulia nguo huko huko bafuni, alizungumza pale Tensia huku akiwa anainuka kutoka pale ambapo alikuwa amekaa, yani pale kitandani. Hapo Elvis alitabasamu kimya kimya tu na kwa alikuwa anasugulia mfuko ambao alikuwa amekuja nao kutoka mjini, akalitoa taulo. Mimi ni mjinga sana eh. Nilidhani utasema kwamba nikae humu wakati unabadilisha nguo, alizungumza pale Elvis huku akiwa anamshikisha Tensia taulo mkononi. Wote walicheka kwa pamoja tu. Kumbe unapenda sana kunishungulia eh? Alizungumza pale Tensia kwa utani huku akiwa anachukua taulo na kuanza kupapasa njia ya kuelekea bafuni. Acha utani bwana. Kuna mtu anaweza kumchungulia mke wake? Alitania vile Elvis huku akiwa anamshika mkono Tensia na kumuongoza bafuni. Na alipomfikisha na kumsaidia kurudisha mlango, yeye Elvis akarudi chumbani na kuanza kuvua nguo zake kusudi Tensia akitoka tu bafuni na yaende kuoga. Elvis mara baada ya kuvua nguo zake alibakiwa na boxer tu. Alichukua notebook yake na akachukua chupa yake ya wine na glasi, na kisha alikaa kwenye kiti mbele ya meza yake ndogo na kuanza kuchambua yale ambayo alikuwa ameyapata kutwa nzima. Alikuwa ameandika baadhi ya mambo muhimu kwenye notebook ile, na huku alikuwa anashushia na waini taratibu kwenye glasi. Kijana Bando aliingia kazini mara moja mara baada ya kupewa maelezo, akianzia pale nyumbani Peace Lodge kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, na sasa alikuwa ameshaingia kwenye eneo la wazi kabisa la hoteli hii kubwa ya nyumbani Peace Lodge, na alichagua kimeza kimoja ambacho hiki kilikuwepo sehemu ya mbele kabisa upande wa karibu na mlango wa kuingilia pale hotelini. Akaagiza chupa moja ya pombe kali iliyokuwa na picha ya bouncer nje yake na kuanza kunywa kavukavu, na huko macho alikuwa anatazama katika upande wa mlango wa hoteli ile kuona kama kuna dalili ya kuwaona Sada pamoja na Dibo, lakini hakuwa anaona dalili kama hiyo. Na hata alipotazama kwa watu wengine ambao walikuwa wamekaa na wateja wengine waliokuwa wanaendelea kunywa pombe na kupata chakula sambamba na burudani ya muziki mahali pale, napo hakuweza kabisa kuwaona Dibo pamoja na Sada. Bando akatoa simu yake. Alikuwa anataka kujaribu kupiga simu kwa mmoja kati ya Sada ama Dibo, lakini alisita kupiga kwa sababu jukumu ambalo alikuwa nalo ilikuwa ni kuondoa roho ya mmoja ama wote endapo atawakuta watu wawili wakiwa pamoja. Kwa vile una bora endelee kutazama tu kama angeweza kupata lolote. Upuuzi tu. Watu wameenda wapi hao wajinga hawa? Alikuwa anajiuliza vile Bando ambaye alikuwa anaendelea tu kunywa pombe yake taratibu, ambayo kila alipokuwa anapiga funda moja alikuwa anakunja sura kutokana na ukali wa pombe ile. Hawa nikiwakuta watajuta kuzaliwa hawa. Alikuwa anawaza vile Bando huku akiwa anajipapasa kwenye kiuno. Aligusa kijifuko cha kutunzia kisu ambacho hiki kilikuwa na kisu kikubwa ndani yake. Tensia alimaliza kuoga pamoja na kufua nguo yake ya ndani ambayo ni ile aliyokuwa ameivaa kule mjini. Akarudisha mboni za bandia katika macho yake na kisha akajifunga taulo kifuani mwake ambalo hili lilikuwa limeisha usawa wa mapajani, na kisha akatoka mle bafuni akajitazama kidogo kuona baadhi ya sehemu za mapaja yake zilizokuwa wazi, na kisha alitabasamu kidogo. Kaka watu watakuwa anapata shida huyu, alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa anatazama nguo zake pamoja na miwani ambazo zilikuwa chini kabisa ya sakafu, sehemu ambayo haikuwa na maji, lakini hakuziokota. Akaanza kupapasa njia kwa mikono yake kutoka nje ya bafu. Nimalize kazi mapema na kisha niondoke zangu, nisije kuanzisha mambo mengine hapa. Naona na kuelekea sasa hata mimi sikuelewi. Alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa anaendelea tu kupapasa mlango wa kuingia chumbani ambako huko mlango ulikuwa wazi kabisa, na akamwona Elvis alikuwa amekaa mbele ya meza ya mle chumbani amevalia boxer tu. Alikuwa anakuja waini yake huku akiwa anaandika andika kwenye notebook yake, na alipoingia yeye alimuona Elvis akiwa anageuka kumtazama usawa wa mapaja. Umeshamaliza kuoga eh? Alizungumza pale Elvis huku akiwa anainuka kutoka kwenye kiti.
Hapo Tensia akaona jinsi maumbile ya kiume ya Elvis yalivyokuwa yamechechemaa kwa matamanio. Kuoga kujimwagia tu. Mtu mwenye hata sioni nitaogaje sasa? Alizungumza vile Tensia huku akiwa anacheka cheka tu mwenyewe, lakini bado macho yake alikuwa amemtazama Elvis ambaye huyu alikuwa anamsogelea pale mlangoni alipokuwepo. Mbona wanaoga vizuri tu kuliko hata watu wenye macho yao yote? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anamshika mkono Tensia akamuongoza mpaka katikati ya chumba. Naoga vizuri kivipi? Pengine mapovu nimejifuta tu na tauro. Alizungumza vile Tensia huku akiwa amesimama kama vile hajui la kufanya, na huku chupi yake iliyokuwa inavuja maji ilikuwa mkononi tu. Elvis ni kama alichomwa na maneno ya Tensia, akamtazama kwa macho ya simanzi na kisha akamshika begani. Hapana Tensia, wewe ni wa pekee sana. Unajua sijawahi kabisa kuwa na msichana mzuri na msafi kama wewe. Yaani una sifa zote za kuitwa mrembo. Alizungumza vile Elvis kwa sauti tulivu. Maneno hayo yalimsisimua sana Tensia ambaye huyu alishia kutabasamu tu, na huku katika moyo wake alikuwa amesisimuliwa vibaya sana na kubakia tu amekodoa macho yake mbele, ambayo kwa sasa yalikuwa wazi tu bila kuwa na miwani, lakini rangi yake ya ukungu ilikuwa inaonekana wazi, ungesema kwamba kweli alikuwa ni kipofu. Alimtazama Elvis ambaye alirudi kwenye meza yake na kuchukua glasi yenye waini na kunywa kidogo, alafu akamwona akiwa anashika boksa yake na kuishusha chini, kwa maana kwamba alikuwa anaivua boksa ile. Na kwa bahati mbaya mida hii dudu la kijana huyu lilikuwa limesimama kweli kweli kiasi cha kutazama juu kama nguzo iliyoanguka nusu. Yaani kama ni mshahara wa 7 silikuwa ni saa 8 kasoro hivi. Alikuwa na vile Tensia kama vile mtu aliyeona kitu cha kushangaza hivi au kustaajabisha, kiasi cha Elvis kugeuka na kumtazama msichana huyu ambaye alikuwa anajua kwamba alikuwa ni kipofu hawezi kuona, na kumbe tayari Tensia naye alikuwa ameshajua kosa ambalo alikuwa amefanya. Hapo haraka akajifanya kama alikuwa anaanza kupapasa sehemu ya kuanika chupi ambayo alikuwa ameshika mkononi. Kama utojali, ngoja nikusaidie kuanika, alizungumza vile Elvis huku akiwa anacheka kidogo. Hapo Tensia alitabasamu kwa aibu na kwa alikuwa anakubali kwa kichwa kwamba anampatia Elvis chupi ile amsaidie kuanika, maana hakuwa na ujanja wa kukataa kabisa muda ule. Hapo mrembo Tensia ambaye kutoka azaliwa alikuwa hajawahi kabisa kukabiliana na dudu, akamwona Elvis akiwa anasogea tena pale ambapo alikuwa amesimama yeye bila wasiwasi wowote, huku dudu yake iliyokuwa imesimama ikiwa anacheza juu chini. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na 100% kwamba msichana huyu hakuwa na uwezo kabisa wa kuona. Alichukua ile chupi mkononi kwa Tensia akaitundika kwenye sehemu ndogo ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili hiyo, na kisha alimgeukia Tensia. Kuna kingine naweza kukusaidia? Aliuliza vile Elvis. Alijibu vile Tensia kwa mguno tu sambamba na kichwa chake ambacho alikuwa amepeleka kushoto na kulia, na kisha alizungumza, labda naomba nichukulie nguo zangu na miwani, nimeacha kule bafuni, alizungumza vile Tensia. Makina vipi kuhusu glasi ya waini kidogo? Alizungumza vile Elvis kwa utani, ambaye sasa alikuwa anaisugalia meza na kunywa kidogo ile waini. Tensia akaisha kucheka tu bila kujibu lolote. Elvis aliweka glasi ya waini mezani na kuchukua taulo lile la zamani akatoka nje kuelekea bafuni. Na hapo Tensia alipopata nafasi ya kusogelea meza na kuchungulia notebook ya Elvis ambayo ilikuwa imeandikwa majina katika mistari miwili, na jina moja lilikuwa katikati, nalo lilikuwa ni jina la mama yake Tensia, yani Neema. Kushoto lilifuatwa na jina la Muhando, lilifuatwa na jina la Masamaki na kumaliziwa na jina la Sefu mbele yake. Kwenye mabano lilionekana jina la Abdala, wakati mkono wa kulia lilikuwa linaonekana jina la Hamisi, mjomba na shangazi, na chini kabisa aliandika mtoto wa kike au wa kiume. Tensia alitabasamu tu na kisha kutoka pale mezani alichukua nguo yake ya ndani na kisha kuivaa. Alivaa gauni lake na kisha alipanda kitandani na kujifunika shuka. Kumbe kubwa eh? Aliwaza pale Tensia huku akiwa anajipapasa sehemu zake za kike, na sijui hata alikuwa na maana gani. Ukweli bado licha kwamba alikuwa amekaa kwa masaa 2.5 pale hotelini huku akiwa anajaribu kuangalia kama angewaona wakina Dibo pamoja na Sada, lakini bado aliambulia patupo tu. Akaamua kuondoka zake mpaka kwenda nyumbani kwa Dibo, pengine angeambulia chochote. Lakini sasa wakati anaondoka, kwa bahati alitazama kwenye maegesho ya magari ambako huko akaliona gari ambalo lilikuwa limemvutia na kulitazama vizuri. Lilikuwa ni gari ambalo yeye na akina Kadara walilitumia jana usiku kule Gym Club walipokuwa kwenye mawindo ya masamaki. Lilikuwa ni Toyota Voxy. Haraka sana bila kujiuliza, akalisogelea haraka sana lile gari ambalo halikuwa limefungwa milango na vioo vilikuwa vimepandishwa. Lazima utakuwa hapa hapa, Alijizungumzia vile Bando huku akiwa anazunguka upande wa dereva wa gari hilo. Alishika kitasa cha mlango wa dereva akavuta mlango ule. Bahati nzuri ikawa kwake. Yaani kumbe hawajafunga milango. Alijisemea vile Bando mara baada ya kuona mlango ulikuwa umeachia. Hapo alifungua kabisa. Macho ya Bando hayakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa anaamini labda pengine hayo macho yalikuwa yamebumbazwa na kile kilevi ambacho alikuwa amekunywa. Aliweza kumuona Dibu akiwa ameegemea upande wa abiria ambao huo alikuwa amemwegemea msichana ambaye ni wazi kabisa huyu alikuwa ni Sada. Huku Dibu alikuwa ametulia, macho yamemtoka tu kama vile mara ya mwisho. Huku Dibu alikuwa ametulia tu, macho yamemtoka kama vile mara ya mwisho alikuwa anapambana na kitu ambacho kilikuwa kimemkaa kooni. Bando aliposhusha macho shingoni kwa Dibo, hapo akajikuta naye pia mwenyewe akiwa anajishika shingoni kwake na mikono miwili. Mungu wangu, ni kitu gani hiki? Alijiuliza pale kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Kijana huyu shababi ambaye alikuwa hajawahi kabisa kutishwa na jambo kama hili. Haraka sana Bando alifunga mlango wa gari ile na kurudi hatua kadhaa nyuma. Akasimama na kujishika kiuno akiwa anahisi kwamba kuna kitu kinachuruzika kutoka kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye makalio. Yaani huo ni unyama uliopitiliza kabisa, alizungumza vile Bando huku akiwa analitazama gari hilo kwa mshangao. Ungesema kwamba lilikuwa limebeba jini ndani yake. Na sio kuna watu wanaloza kinyama duniani hapa, alijisemea vile tena Bando ambaye licha kushiriki kutoa roho za watu wengi katika maisha yake, lakini mauaji ambayo alikuwa ameshuhudia ya Bwana Dibo pamoja na Sada yalimtisha mpaka yeye mwenyewe. Bando aliganda pale kama dakika mbili nzima hivi asijue chochote cha kufanya. Mpaka sasa alipopata wazo la kurudi tena kwenye kile kiti ambacho alikuwa amekaa mwanzo, akaagiza chupa nyingine kama ile ile ambayo alikuwa amekunywa. Kimewakuta kitu gani hao wawili mpaka wafe kifo cha kinyama kama kile? Aliendelea kujiuliza pale Bando ambaye mpaka sasa macho yake hayakuwa yanaamini kabisa alichokuwa amekiona, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa pombe yake kali. Kwa nimeshakumbuka tayari, alizungumza vile Bando huku akiwa anatoa simu yake haraka na kubonyeza namba na mwisho akaipiga nambari ile. Mida ya saa 5 kasoro ndio mida ambayo PC Msami ambaye alikuwa bado yuko Kuchile Hotel kule alipokea simu kutoka kwa RCO Kachinga. Msami, kuna kazi ya dharura hapa imejitokeza haraka sana, kavae nguo za kazi unaingia kazini. Utajiunga na kikundi cha watu wanne kwenda kuwapokea askari wa doria wako katika hospitali ya mkoa. Alizungumza vile Kachinga na kumfafanulia vizuri PC Msami ambaye huyu kiukweli alikuwa ameshaanza kuelewa kiasi. Hakuna shida fande, hilo limeshafanikiwa tayari, alizungumza vile PC Msami na kisha akainua glasi yake na kumalizia bia ambayo ilikuwa ndani yake, na kisha alisimama na kuondoka zake kutoka nje ya hoteli ile iliyokuwa na uzio mkubwa. Msami alichukua bodaboda na kuelekea nyumbani kwake Bomba Mbili, ambako tayari alifanikiwa kujenga nyumba ya kisasa mwenyewe. Mwaka huu lazima nitanunua gari langu mwenyewe. Naona dili ziko nyingi sana, alafu ni dili za maana, alijisemea vile PC Msami akiwa kwenye pikipiki tu anakaribia kufika nyumbani kwake. Hongera sana bro, ukipata nafasi basi itumie vizuri, alizungumza vile dereva bodaboda ambaye hakuwa anajua kama abiria wake alikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Wewe ngoja tu dogo, utaona siku chache tu mbele lazima nipaki chuma moja la hatari sana hapa nje, alizungumza vile Msami kwa sauti ya kilevi na alikuwa amelewa kweli kweli. Muda ule walikuwa ndio kwanza wanaingia kwenye eneo la nyumba ya PC Msami na kusimama, ambapo Msami alishuka na kisha kuingiza mikono yake mfukoni, akaibuka na bunda la noti za shilingi 10,000 10,000, akachomoa noti moja na kumkabidhi yule dereva wa bodaboda ambaye mara baada ya kujiandaa kurudisha chenji akamsikia PC Msami akiwa anazungumza. Chenji baki nayo tu mdogo wangu, utakunywa tabia mbili alafu ningoje nipeleke kituoni, sawa? Mtakulipa tena wala usijali, alizungumza pale huku akiwa anaelekea kwenye mlango wa kuingilia ndani kwake. Mikono yake alikuwa anajipapasa kwenye mifuko kutafuta funguo. Hakuna shida kabisa bro, alijibu vile dereva bodaboda ambaye huyu alikuwa amesimamisha kabisa pikipiki na kutulia kabisa. Uko wapi Inspekta Arubu? Aliuliza vile ASP RCO Kachinga kwa sauti tulivu akiwa anazungumza na simu. Nipo kazini hapa afande, alijibu vile yule askari ambaye alikuwa anaitwa Inspekta Arubu. Ukisema na vipi kuhusu huyo mtu aliyevamiwa nyumbani Peace Lodge? Umehakikishaje usalama juu yake? Aliuliza vile RCO Alois Kachinga. Inspekta Elvis amewacha askari wa doria wanamlinda mpaka asubuhi tutakapopewa utaratibu mwingine, alijibu vile Inspekta Arubu. Sikiliza Inspekta, tuna askari wengi sana, hatuwezi kuacha doria isimame kwa ajili ya kumlinda mgonjwa tu. Atakuja PC Msami hapo, atabaki hapo hospitali pamoja na askari wawili, alafu hao wengine waendelee tu na doria.
Alizungumzia vile RCO Kachinga na Inspector Arabu hakupinga amri hiyo. Muda ule pia RC Kachinga alikuwa ameshatoka msibani anaelekea nyumbani kwake, na huku yeye mwenyewe alikuwa anaendesha gari lake Toyota Safu. Aliendesha taratibu akiwa anafuata barabara kuu ya kuelekea mikoa ya kusini. Alikuwa anaelekea upande wa mjini sasa, na alipofika njia panda ya Ngona Arms akakata kushoto akaifuata barabara ya Songea Garage ambayo hii ilikuwa inapita mtaa wa shule ya msingi Majimaji. Alikanyaga mafuta huku kichwani mwake alikuwa anawaza juu ya hili jambo tu ambalo lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa ni gumu sana kwake, maana hata upelelezi wa Inspector Elvis pia alikuwa anaona kabisa kwamba unaelemea upande wake na sio kumpata muuaji ambaye kwa upande wake alikuwa anatamani akamatwe haraka sana kabla hajaenda kuwaua. Kachinga alifika shule ya msingi Majimaji, alikata kona kushoto kuifuata barabara ya vumbi ambayo hii ilikuwa inateremka mpaka nyumbani kwake, lakini hakufika mbali kabla ya kusikia mlio wa simu yake ilikuwa inaita. Alichukua haraka tu kwenye dashboard ya gari hiyo akatazama mpigaji alikuwa ni nani, ambaye huyu alikuwa ameshahisi kwamba atakuwa ni George tu, na ni kweli alikuwa ni George. Hapo mzee Kachinga alisimamisha kabisa gari. Kuna usalama kweli huko? Aliwaza pale Kachinga huku akiwa anatazama simu ile ambayo ilimfanya ahisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio kweli kweli, na kifua chake kilikuwa kinajaa hewa iliyokuwa imezidi, lakini hakuwa na namna zaidi ya kupokea tu simu ile. Niambie George. Kachinga kupewa hata nafasi ya kumaliza sentence yake. Mzee, kuna jambo la kushangaza sana limetokea, alizungumza pale George akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika hali ya mshangao. Ni jambo gani George, hebu fafanua, aliuliza pale Kachinga huku naye pia akiwa anaanza kuingiwa na wasiwasi. Mzee hawezi kabisa kuamini. Dibo pamoja na Sada wamekutwa ndani ya gari, wote wawili wameuawa, alizungumza pale George kwa sauti ile ile ya wasiwasi. Sasa si ndio lengo letu hilo limetimia? Au kuna lingine la ajabu hapo bwana George? Aliuliza pale bwana Kachinga. Tatizo lipo mzee. Si unajua kwamba mpaka sasa Sada anatafutwa kwa tukio la kumshambulia Abdalla? Sasa wakimkuta amekufa kwenye gari langu nadhani itakuwaje? Aliuliza pale George kwa sauti ile ile ya wasiwasi. Kwani wewe uko wapi sasa hivi? Aliuliza vile Kachinga ambaye bado alikuwa amesimamisha gari mita 200 kabla ya kufika nyumbani kwake. Mimi ndo natoka nyumbani naelekea huko nyumbani Peace Lodge lilipo gari langu, alizungumza vile George. Okay, sawa basi tukakutane hapo hapo. Msifanye lolote kabla mimi sijafika, alisisitiza vile Kachinga, na kisha alikata simu. Aligeuza gari kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Safari alikuwa ananyosha upande wa mjini kuelekea kule nyumbani Peace Lodge. Elvis alitoka bafuni na kumkuta mgeni wake Tensia ametulia tu kimya pale kitandani. Akajua kwamba lazima atakuwa amepitiwa na usingizi tayari. Hakuhitaji kumamsha. Akaweka nguo zake na miwani ya Tensia na kuanza kujifuta maji vizuri. Alafu alivaa boxer na kujilaza kitandani, na huku kichwani alikuwa anawaza jambo la kufanya. Ni kwa nini wamemvamia Abdalla kwa lengo la kumuua? Kama Abdalla anasema kwamba Sefu alisoma Ruvuma Sekondari, shule ambayo alikuwa amesoma Neema pamoja na Hamisi, basi inawezekana kuna lolote anaweza kulipata pale shuleni endapo nitampata mwalimu wa zamani ama mtu yoyote aliyewahi kusoma pale miaka hiyo. Alikuwa anawaza pale Inspector Elvis akiwa amejilaza chale pale kitandani. Alikuwa anatazama tu ndani ya nyumba ile mali ya serikali. Nilikusana naye kwa sababu ya makundi aliyokuwa nayo. Alikumbuka vile Elvis kauli ya bwana Abdalla aliyokuwa amemwambia wakiwa kule msibani. Ni muhimu sana kurudi pale Ruvuma Sekondari pale. Inaonyesha kwamba mambo ambayo alikuwa anahitaji kunieleza Abdalla nitaweza kuyapata pale pia. Aliwaza vile tena Elvis ambaye kwa bahati mbaya macho yake akaenda upande wa kushoto. Akamwona Tensia akiwa amelala. Akakumbuka ahadi ya afande wake kwamba angemsaidia gharama za matibabu za msichana huyu ambaye kiukweli na sio amekutana naye ghafla tu na kuamua kumsaidia, lakini pia hakuwa anamjua ndugu yake yoyote ule hata mmoja. Ubizi ukipungua nitaenda kuwaona ndugu zake ili kusudi niwajulishe kwamba ninaishi naye mimi kwangu, alijisemea vile Elvis ambaye kiukweli licha kwamba mrembo huyu alikuwa ni kipofu, lakini aliweza kuona na kuutambua uzuri wake wa kustaajabisha. Alizima taa na kisha kulala. Ndani ya majengo ya hospitali ya mkoa walionekana wauguzi wawili wakiwa wanaongozana na Dr. Justin na Nguo. Walikuwa wanakatiza kwenye makorido kadhaa ya majengo haya, na huku alikuwa anasukuma kitanda chenye mgonjwa ambaye huyu alikuwa amefunikwa mashuka ya bluu yaliyokuwa na maandishi meusi ambayo yalikuwa yanasomeka Songea Government Hospital. Walikuwa wanaelekea upande wa emergency, ilionyesha kwamba mgonjwa huyu aliyekuwa amefunikwa mpaka usoni alikuwa amezidiwa sana kutokana na utulivu wake ambao walikuwa nao juu ya kitanda kile cha matairi.
Dokta, kumbe nyinyi kama sisi tu, muda wote mnahangaika na wagonjwa, alizungumza pale Sergeant Magesa aliyekuwa amekaa kwenye benchi pembezoni mwa korido. Yeye pamoja na wenzake walikuwa wanawatazama tu wale madaktari ambao walikuwa pamoja na manesi, walikuwa wanatoka na kitanda kilichokuwa na mgonjwa. Mara nyingi kila mmoja huwa anaona kazi yake ndiyo ngumu zaidi kuliko ya mwenzake, lakini ukweli ni kwamba zamu za usiku kulala ni ziada tu, alizungumza vile Dokta Nangua huku akiwa anafungua mlango wa chumba kile cha wagonjwa wa dharura, na kisha aliingia ndani pamoja na manesi na mgonjwa wao yule, na kisha walifunga mlango kwa ndani wakiwaacha polisi wakiwa nje pale na silaha zao tu. Muda ule ule pia Sergeant Magesa alipokea simu kutoka kwa afisa wa zamu. Magesa, vipi hali yako? Alizungumza vile Inspector Arbu mara baada ya Sergeant Magesa Baraka kupokea simu ile. Afande, mpaka sasa hapa ni shwari tu. Madaktari wameshampatia matibabu ya awali mgonjwa wetu japo hajazinduka bado, alieleza vile Sergeant Magesa. Okay, sawa, sasa kuna askari anakuja hapo kuongeza nguvu. Utamwacha askari wawili alafu wewe utaondoka na askari wengine kuendelea tu na doria. Lakini pia itakuwa ni vizuri kama mtafanikiwa kumnasa mtu aliyefanya tukio hilo, na pia kuwa ni makini sana, maana kuna habari za muuaji anaendelea kufanya mauaji tu. Mpaka sasa ameshaua watu watatu. Nadhani mmesikia sikia eh? Alizungumza yule Inspector Arbu akiwa anaonyesha msisitizo kweli kweli. Ndio afande, itazingatiwa hiyo, alizungumza pala Magesa mara baada ya Inspector Arbu kumaliza kuzungumza vile. RCO Kachinga alifika nyumbani PC Lodge na kuwakuta George pamoja na Bando wakiwa wamesimama nje ya gari. Hili lilikuwa ni Mercedes Benz jeusi la kijana George wakiwa wameliegemea tu vichwa chini. Mikono ilikuwa viunoni, nyuso zao za masikitiko zilikuwa zinajionyesha wazi wazi kati yao. Vipi gari lenyewe liko wapi? Aliuliza vile RCO Kachinga mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari yake ambalo hili alikuwa amesimamisha karibu na gari la George Mango ambaye huyu alionyesha kwa kidole upande ambapo lilikuwepo ile Toyota Vitz ambalo alikuwa amefia kina Dibo pamoja na Sada. Alizungumza pale RCO Kachinga huku akiwa anaanza kutembea kuelekea kwenye gari hilo. Alikuwa anafuatwa na kina George ambao hawa ni kama walikuwa nusu nusu tu. Ilikuwa inaonyesha wazi kwamba George naye alikuwa ameshaona kilichomo ndani ya gari hilo. Ni kama walikuwa wamepagawa hivi. Ilionyesha wazi kabisa kwamba George naye alikuwa ameshaona kilichomo ndani ya gari hilo, kitu ambacho Kachinga pia alikiona mara baada ya kufungua mlango wa upande wa abiria. Hapo akajikuta akiwa anarudisha mlango haraka na kisha alishusha pumzi nzito na kutazama chini huku akiwa anashika kiuno. Inatakiwa tumdhibiti haraka huyo muuaji, vinginevyo atatumaliza hata sisi wote, na tena inaonyesha anatufuatilia kwa karibu mno, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwamba kweli alikuwa ameshtuliwa na tukio hilo ambalo alikuwa ameliona. Pia na mzee, hata mimi nilivyoona tu nimegundua kwamba muuaji ni hatari mno, na huyu sio Neema kabisa ambaye mimi namjua, alizungumza vile George ambaye alikuwa anaonekana kushtushwa zaidi na kilichokuwa kimetokea, na wala sio mwanamke huyo kama ambavyo sisi tunadhania. Lazima atakuwa ni mwanaume kabisa, na tena mwenye mafunzo makubwa sana ya mapambano, alizungumza vile RCO Kachinga, na kisha alitazama kushoto na kulia, akaona watu walikuwa busy tu na mambo yao. Sasa hapa bila kupoteza muda, tutoe hii miili kwenye gari na kisha tuibanze kwenye maua pale, na huyo Bando ndo ataondoka na hii gari, alizungumza vile RCO Kachinga. PC Msami mara baada ya kutoka nyumbani kwake na kufika kituoni na kukutana na Inspector Arabu, akaelekezwa kwamba aende moja kwa moja hospitali ya mkoa ambako huku hakuhitaji atakuwa na silaha, kwa sababu tayari kulikuwa na askari wawili wenye silaha ambao hawa watateuliwa na kubaki naye, naye akaenda zake moja kwa moja mpaka hospitali ya mkoa. Alitumia bodaboda ile ile ambayo alikuwa ametoka nayo kule Kuchile hoteli. Mara baada ya kufika hospitali na kumalizana na bodaboda kwa kumpatia tena noti ya shilingi 10,000, alienda moja kwa moja upande wa dharura na kumkuta Sergeant Magesa akiwa na askari wengine wakiwa wanamsubiri tu. Lakini wakati wakiwa wanasalimiana na kuelekezana kuhusu jambo lililokuwa limetokea, mara wakaona mlango wa chumba cha dharura ukiwa unafunguliwa na wakatoka manesi wawili. Hawa walikuwa na buruza kitanda ambacho walikuwa wameingia nacho muda mfupi uliopita. Kilikuwa na mtu juu yake ambaye huyu alikuwa amefunikwa mpaka kichwani, huku Dr. Nanguo alikuwa anafuatia nyuma yao akiwa anazungumza tu na simu. Ndio pressure ilikuwa juu sana, imepasua mishipa ya kichwa na kusababisha mgonjwa kupoteza maisha. Wakina Magesa na Msami na askari wengine walitulia wakiwa wanamsikiliza tu dokta huyu, na huku walikuwa wanawatazama wale wauguzi waliokuwa wanakokota kile kitanda kuelekea upande wa kulia mwa korido ile refu. Ndio tulishamuingiza emergency muda mfupi uliopita, lakini ndio kama hivyo tena, hicho ndio kilichotokea. Hapo Sergeant Magesa akashusha pumzi nzito. No.
Nilidhani atakuwa ni yule mgonjwa wetu ndo anayezungumziwa hapa, alizungumza pale Magesa, wakati ule mwenzake Msami alikuwa anatamani huyu ndiye angekuwa Abdalla, kwamba amekufa ndo angefurahia zaidi, maana angekuwa amempunguzia kazi. Kwa hivyo tabakia na hawa wawili na sisi wengine tutaenda kuendelea na doria. Kama kuna lolote basi utamjulisha afisa wa zamu, alizungumza pale Magesa wakati wa kuagana. Haina shida, sema asubuhi wasichelewe sana kuja kutubadilisha alizungumza pale PC Msami ambaye huyu alikuwa na dalili zote za kuwa alikuwa amelewa. Sergeant Baraka Magesa aliondoka na askari wake akimwacha Msami na askari wengine wawili wenye silaha zao zilikuwa ni aina ya SMG ambao hawa walitulia pale kwa nusu saa nzima na mpaka walipomuona Dr. Nanguo akirudi na kuelekea kule kwenye mlango wa kuingilia chumba cha emergency. Samahani dokta, hali ya mgonjwa wetu ikoje kwa sasa? Aliuliza pale PC Msami huku akiwa anasimama kutoka kwenye benchi pale nje ya chumba ambacho alikuwa amekaa. Kiukweli hali yake hatuwezi kuisemea kwamba ni nzuri au ni mbaya, kwa sababu kuna vitu kama pressure bado haijakaa sawa, lakini pia hajapata fahamu zake na bado tunasubiri baadhi ya majibu ya vipimo. Kwa hivyo hapo ndo tutakapojua kama hajaumia ndani kwa ndani, hasa sehemu ya kichwa ama namna gani. Alizungumza vile Dr. Nanguo huku akiwa anafungua mlango na kuingia ndani, huko PC Msami alikuwa anafuata nyuma nyuma. Na ukisema hivi aliumia sana Maana sijamuona kabisa, ndo nimekuja sasa hivi hapa, alizungumza vile PC Msami huku akiwa anatazama tazama mle ndani, akiwa tayari ameshaingia kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Akaona kulikuwa na mgonjwa mmoja tu ambaye huyu alikuwa ametulia juu ya kitanda amefunikwa shuka mpaka kichwani na kwa alikuwa ametundikiwa drip kwenye mkono wake. Aliumia kweli kweli, ndio tena inaonekana alipuliziwa hewa chafu kweli kweli. Kitaalamu tunaita sumu kwa sababu haifai kwa matumizi ya binadamu, alizungumza vile Dr. Nanguo huku akiwa anamsogelea yule mgonjwa na kujaribu kumkagua kagua kidogo. Alafu alimwacha na kusogea kwenye meza ambayo ilikuwepo mle ndani, ambayo hii ilikuwa na makaratasi pamoja na peni. Aliandika mambo male matatu. Da, na watu bwana ni washenzi sana hawa. Unajua dokta, wakati mwingine huwa tunawachapa risasi watu kusudi kuondoa kero kwa wengine huko mtaani. Yaani unamvamia mtu unamwakia sumu ili waje sasa. Alizungumza vile Msami kwa sauti iliyokuwa imejaa chukizo ndani yake kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa Abdalla. Alikuwa amejisahau kabisa kwamba hata yeye pia alikuwa amepewa amri ya kwenda kuhakikisha Abdalla anamalizwa ili kusudi asije kutoa ushahidi kwa Inspector Elvis. Mara baada ya kutoka pale hospitali, Sergeant Magesa akiwa na askari wake waliendelea na doria tu, huku wakati ule ule Magesa akipiga simu kwa Inspector Elvis na akamweleza kwamba yeye hakuwepo tena kule hospitali na badala yake alikuwa amekwenda askari mmoja ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa PC Msami. Elvis hakuonyesha kutilia mashaka mabadiliko hayo. Magesa pamoja na timu yake waliendelea tu na doria yao kama kawaida mpaka mida ya saa 7 za usiku. Wakati wanapita katika eneo la nyumbani Peace Lodge usiku ule, walisimamishwa na raia mwema ambaye huyu aliwaeleza kwamba alikuwa ameona jambo la kushangaza na la kuogofya kwamba kuna watu wawili wameuawa na walikuwa wameachwa katika eneo hilo nje ya hoteli ile ya nyumbani Peace Lodge. Na walienda na kutazama miili ya watu wale ambao walikuwa ni mwanamke pamoja na mwanaume ambao kiukweli walikuwa wameuawa kinyama mno, na ukweli wa kiume alikuwa amekufa na kisu chake mkononi. Pale pale Sergeant Magesa alipiga simu kwa afisa wa zamu. Afande, kuna tukio jingine hapa nyumbani Peace Lodge limetokea, alizungumza pale Sergeant Baraka Magesa akiwa anamweleza Inspector Arubu. He, mbona usiku umekuwa ni mrefu hivyo jamani? Ni tukio gani tena? Alisikika vile Inspector Arubu akiwa anauliza kwa mshangao na mshtuko kweli kweli. Afande, kuna miili ya watu wawili imeokotwa hapa nje ya hoteli kando kando ya maua, wa kike na wa kiume. Wameuawa kwa kuchomwa na kuchinjwa na visu, alieleza vile Magesa ambaye huyu alikuwa na umri wa kati ya miaka 35 hadi na 7 hivi. Okay, sawa basi ninakuja sasa hivi, lakini itakuwa ni vizuri nikimtaarifu pia na Inspector Elvis. Pengine hivi vifo pia vitakuwa vinahusiana na tukio lililopita, alizungumza pale Inspector Arubu na maongezi yaliisha pale. Ukweli tayari akina Kachinga George pamoja na Bando walikuwa wameshashusha miili ya Dibo pamoja na Sada, na kisha walichukua gari lao pamoja na simu za wawili hawa ili kupoteza ushahidi wa kimawasiliano ambayo walikuwa wameyafanya wawili hawa. Kwa hivyo waliondoka zao na kuelekea GM Auto Garage ambako huko walihakikisha gari linakuwa safi, hasa katika eneo la ndani ambalo hili lilikuwa limetapakaliwa na damu nyingi sana mara baada ya Sada na Dibo kuuawa. George, hakikisheni kesho mapema wanapatikana vijana ambao wataenda kuchukua silaha mshangano na wawe na uwezo mzuri sana wa kutumia silaha.
maana tukizubaa tu tutaisha wote, alisisitiza vile RCO Kachinga wakati wake wanaosha gari hilo, bila kujali madaraka ambayo alikuwa nayo waliosha wenyewe tu, kwa sababu hawakutaka kabisa mtu mwingine ajue kilichokuwa kimetokea ndani ya gari hilo ambalo lilikuwa limetapakaa damu za kina Sada pamoja na Dibo. Lakini mzee, inabidi huyu muuaji apatikane haraka iwezekanavyo, maana inaonekana kwamba ni mtu hatari sana na yuko karibu yetu kweli kweli, alizungumza vile George ambaye kutoka alipoiona miili yake na Dibo akili yake haikuwa imekaa sawa kabisa. Alikuwa na hofu pamoja na uoga, maana wawili hawa, hasa Dibo ambaye alikuwa na mtu wake wa karibu aliyokuwa anamwamini katika masuala ya kunyofua roho za watu, kifo chake kilikuwa kimemtisha mno. Hilo usio na wasiwasi nalo kabisa, maana nimeshazungumza na Inspector Elvis na nimeshamtangazia dau kubwa sana endapo atafanikiwa kumpata muuaji, na tukio la kesho lazima litamtia chachu ya kumsaka zaidi muuaji kwa udi na uvumba, alijibu vile RCO Kachinga, katika hali ambayo hata Tensia mwenyewe hakuwa ameitambua, akiwa amejilaza kwenye kochi kubwa la sebuleni ya kijana Elvis ambaye huyu alionyesha wazi kumpenda na kumjali bila kujali kama alikutana naye ghafla barabarani na bila kujali hali yake ya kwamba alikuwa ni mpofu. Huku alikuwa anatazama TV akamwona kijana huyu mwenyeji wake anakuja na kukaa pembeni yake, lakini kutokana na udogo wa kochi hilo ambalo Tensia alikuwa amekaa, Tensia akajikuta akiwa anajilaza juu ya kijana huyu katika hali fulani ya uhiari kabisa na sio kulazimishwa. Lakini ile tu anajilaza juu ya kijana huyu, mara akaanza kuhisi kitu kigumu kikimgusa kwenye kitumbua chake ambacho kilikuwa ndani ya chupi yake na gauni lake lile lile la aina ya dera ambalo alikuwa amevaa. Alipojaribu kuinuka akajiona kwamba alikuwa anashindwa, japo hakuwa ameshikwa na mtu, lakini alikuwa anahisi kwamba alikuwa mzito kama vile alikuwa ameshikwa kwa nguvu na kijana huyu ambaye hakuonyesha mpango wa kumtazama wala kumjali. Zaidi kijana huyu macho yake yote yalikuwa yameelekezwa kwenye TV tu, ambapo ndipo alihisi kwamba kilichomgusa uso wa kitumbua chake lilikuwa ni dudu la Elvis. Kitu kilichomshangaza zaidi Tensia ilikuwa ni ile hali ambayo ilikuwa inabadilika kila sekunde, maana alikuwa ameshaanza kuhisi raha fulani hivi pale dudu lilipokuwa linagusa usawa wa kitumbua chake, naye akajikuta akiwa anapandisha mguu wake zaidi na kukitegesha kitumbua chake katika usawa wa dudu la Elvis, na alikuwa anajikandamiza zaidi ili dudu liguse vizuri kwenye kitumbua chake. Ni kweli kabisa alikuwa amefanikiwa, maana dudu lilikuwa linagusa kwenye usawa wa kikonde kabisa cha Tensia. Ni kweli kila sekunde ambayo ilikuwa inazidi kusonga mbele ndivyo ambavyo Tensia ambaye hajawahi kabisa kuionja tamu ya dudu kutoka amezaliwa alikuwa anazidi kusikia utamu wa kile ambacho alikuwa anakikosa kwa miaka yote, na akajikuta akiwa anazidi kukandamiza zaidi kiuno chake na kufanya kitumbua chake kikandamize zaidi kwenye dudu la kijana huyo ambaye ni kama hakuwa na mpango kabisa na tukio hilo. Utamu ulizidi zaidi na zaidi. Kumbe ni tamu, alijisemea vile Tensia ambaye sasa alikuwa anakaribia kujisahau na kufichua siri kwamba yeye hakuwa ni kipofu. Lakini wakati Tensia akiwa katikati ya utamu ule, mara ghafla simu ya Elvis ilianza kuita. Ndipo aliposhtuka kutoka usingizini na kuona Elvis akimtoa paja lake juu yake na kuinuka kuifuata simu yake juu ya meza. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Ndoto nyingine bwana zinanifanya niwe mjinga hivi hivi, aliwaza vile Tensia ambaye huyu alijifanya bado yuko usingizini na kuelekea anamtazama Elvis aliyokuwa amechukua simu yake na kuipokea. Maibu kweli kweli hii. Sijui alikuwa macho, alikuwa anajiuliza vile Tensia huku akiwa anamsikia Elvis anazungumza na simu ile. Ni tukio gani tena hapo nyumbani Peace Lodge? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Hapo ulipita ukimya mfupi ilionyesha kwamba Elvis alikuwa anasikilizia tu kwenye simu ile upande wa pili. Tensia alikuwa ameshajua kabisa kilichokuwa kinazungumziwa. Ilikuwa ni kuhusu wale watu wawili waliouawa ndani ya gari wakiwa katika maegesho ya magari pale katika hoteli ya nyumbani Peace Lodge. Wanasema kwamba ni mwanamke pamoja na mwanaume. Okay, basi naomba utume dereva nifuate sasa hivi, alizungumza vile Elvis na kukata simu na kisha aliwasha taa na kuanza kuvaa. Hapo ndipo Tensia alipofahamu kwamba ile tukio alilokuwa amelifanya kitandani lilikuwa ni nusu ndoto nusu kweli, maana mpaka sasa dudu ya Inspector Elvis ilikuwa bado imesimama kweli kweli. Elvis alimaliza kuvaa na kisha alichukua bastola yake na kisha akasogea pale kitandani ambapo Tensia alikuwa amelala. Hapo Tensia akamwona Elvis akiwa anamtazama kwa umakini mkubwa sana, na huku kama vile alikuwa anajiuliza kitu fulani hivi. Hapo ndipo Tensia alipokumbuka kwamba mapaja yake yalikuwa nje ya gauni ambalo alikuwa amelivaa. Kwa bahati mbaya taa ilikuwa inawaka. Huku Tensia hakuwa na uwezo wa kujifunika vizuri kwa sababu muda ule alikuwa anajifanya kama alikuwa amelala hivi.
Ikabidi sasa tulie kimya tu, na Elvis akaendelea tu kumtazama pale kitandani. Wewe jiumize tu, lakini ukitaka kunibaka tu imekula kwako, aliwaza pale Tensia huku bado tu akiwa amejituliza pale kitandani. Tensia alimuona Elvis anasogelea karibu kabisa na kitanda na kisha kushika shuka ambalo hili Tensia alikuwa amejifunika, maana kila mtu alikuwa amejifunika shuka lake. Hapo Tensia akajua kabisa kwamba Elvis alikuwa anataka mfunue zaidi, na yeye akajiweka tayari kumshambulia kijana huyu, kwa sababu Tensia hakuwa tayari kabisa kujihusisha na mapenzi kwa wakati ule ambao ni wazi kabisa yeye alikuwa kazini kwenye jukumu muhimu sana. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anafikiria, kwa sababu Elvis alikamata tu shuka na kisha kumfunika vizuri, na wakati ule ule ukaanza kusikika mlio wa gari kwa mbali ukiongezeka taratibu kuja nyumbani kwake. Elvis alizima tena kutoka nje ya nyumba ile akifunga mlango kwa nje, huku gari ikisikika kwa karibu zaidi ikimaanisha kwamba ilikuwa imeshafika pale nyumbani. Ikasikika milio ya kufunguliwa na kufungwa kwa milango, na mwisho wa siku gari likaondoka. Ni kwa nini nimeota ndoto mbaya kama hii? Alikuwa anawaza pale Tensia huku akiwa anapenyeza mkono wake kwenye kitumbua chake na kujipapasa kidogo. Akaona kulikuwa na hali fulani ya ubichi ubichi hivi na maji maji ya utelezi. Lakini tamu, alikuwa anawaza pale Tensia huku akiwa anatabasamu na kujilaza vizuri pale kitandani. PC Msami alikuwa na mganda Dr. Nanguo kila hatua ambayo alikuwa anaipiga, hasa mle ndani ya chumba cha wagonjwa wa dharura. Mahesabu ya PC Msami ilikuwa ni kuondoka na roho ya Abdalla ambaye huyu alikuwa amelala tu kimya pale kitandani. Kwa haraka ungesema kwamba alikuwa ameshakata roho. Hizi kazi ni ngumu sana hizi bwana Afande. Bila kama hivyo naambiwa kwamba huyu ni mtu muhimu sana, lazima uwe naye makini muda wote. Alizungumza yule Dr. Nanguo huku akiwa anachukua BP mashine. Ndio hivyo dokta, hata si wenyewe pia si unaona namna gani ambavyo tunakesha. Alizungumza pale PC Msami huku akiwa anamtazama dokta ambaye huyu alikuwa anasogelea kitanda ambacho kilikuwa na mgonjwa huyu ambaye sisi wote tunajua kwamba alikuwa ni Mdala. Kisha akaweka vidude vya masikioni na kuanza kumpima mgonjwa mapigo ya moyo. Dokta alikuwa anaonekana kuanza kuhamisha kile kipimo. Alifanya vile mara kadhaa, na huku Msami alikuwa anamtazama dokta huyo hata akamuona akiwa anaondoa ile mashine masikioni mwake na kutikisa kichwa hivi. Mgonjwa tunaye tena, alizungumza vile dokta Nanguo kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Hapo akaliona tabasamu pana usoni kwa askari huyu. Ndipo sasa Dr. Nangu alipopata jibu sahihi kwa kile ambacho alikuwa ameshindwa kukijua katika mpango wa Inspector Elvis. Da, tumempoteza mtu muhimu sana dokta, alizungumza vile PC Msami huku akiwa anasogea pale kwenye kitanda ambacho alikuwa amelazwa marehemu Abdalla, ambaye kwa ushahidi Dr. Nangu akamfuna usoni na kumuona akiwa ametulia kabisa. Ni kweli kabisa Abdalla alikuwa ameshafariki. Nadhani kuna jinsi sisi inabidi tuondoke tu, alizungumza vile PC Msami huku akiwa anatoa simu yake na kupiga kwa Rasio Kachinga. Simu ile iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa. Ndio afande, yule mgonjwa ameshafariki tayari, alizungumza vile Msami na kisha kutulia kimya akiwa anasikiliza upande wa pili pasipo Dr. Nangu kusikia. Ndio afande, bado niko hapa hospitali, alizungumza vile Msami na kutulia tena. Ndio afande, basi wacha nimjulishe, alizungumza vile Msami na kisha simu ilikatwa. Na Msami sasa mara baada ya kukata simu ile akapiga simu nyingine tena. Taarifa hiyo ya kifo cha Abdalla ilikuwa ni sherehe na furaha kubwa sana kwa Arasio Kachinga ambaye huyu alimweleza George naye alifurahia sana. Aliona kwamba huo ulikuwa ni mwanzo mzuri sana kwa upande wa kukwamisha juhudi za Inspector Elvis katika uchunguzi wake wa kuwatafuta watu wa karibu na marehemu Seif. George aliyekuwa pamoja na Bando mara baada ya kwamba alikuwa ameshaachana tayari na Arasio Kachinga, wao wakaenda kunywa pombe kwenye baya karibu na kwa George, na walikuwa wanapanga mpango wa kesho kama alivyoagizwa na Arasio Kachinga katika mpango wa kupata silaha ambazo hizi zitawasaidia katika ulinzi wao binafsi. Unajua kwamba licha muuaji kuwaua kina Sada hapo ametusaidia sana sisi, kwa sababu ilikuwa lazima Sada afe, kwa sababu alikuwa ameshaanza kutafutwa na polisi. Alizungumza vile George bila kujua kwamba kama Sada angekuwa hai ndio usalama wao ungepatikana, kwa sababu muuaji alifanya hivyo ili kuzuia Inspector Elvis asiwapate Sada pamoja na Dibo, ambao hawa ndio wangefichua siri nani yuko nyuma ya jambo hili na kumfanya Inspector watumia kina George kama kumnasa muuaji. Sasa kufurahia kifo cha Saada pamoja na Dibo ilikuwa ndio mbaya zaidi kwa kundi lake na George. Inspector Elvis alipokea simu wakati anashuka kutoka kwenye gari mara baada ya kufika katika eneo la tukio, yaani nyumbani Peace Lodge. Niambie dokta.
Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari. Tayari nimeshafanya kama ulivyokuwa umeniambia. Hakikisha sipatwi na tatizo lolote lile. Alisikika vile Dr. Nangu akiwa anamueleza Inspector Elvis. Wala usiwe na wasiwasi kabisa dokta. Mimi nasaidia serikali nayo lazima ikusaidia pia. Cha msingi hakikisha anapata matibabu mazuri mpaka anapona. Alizungumza vile inspector na kukata simu ile na kuelekea kule ambapo alikuwepo wenzake, ambako huko aliwakuta wako wengi kidogo na kumkuta Inspector Aribu afisa wa zamu anazungumza na simu. Kwa hivyo Msami anasema kwamba dokta amethibitisha kwamba Abdalla ameshafariki. Ni kama Inspector Aribu alikuwa anazungumza kuhusu taarifa ile mbaya. Ndiyo, hata mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu mwenyewe kwamba Abdalla amefariki. Ndio jibu ambalo PC Msami alikuwa amelitoa. Wakisa gari limefuata afande Elvis litaleta mili hapo hospitali na kuwachukua. Alizungumza vile Inspector Aribu na kukata simu ile na kisha aligeuka upande ambao walikuwepo Inspector Elvis. Afande, mambo yanakwenda kasi sana sana usiku huu. Alizungumza vile Inspector Aribu mara baada ya kuona kwamba kumbe Inspector Elvis alikuwepo mahali pale. Kwa nini unasema hivyo Inspector? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anasogea mahali ambapo ilikuwa imelala mili ile miwili, yaani mwili wa mwanamke pamoja na mwanaume. Afande, ukiachilia mbali hawa wawili kuuawa, tayari hata yule mgonjwa kule hospitali ameshafariki tayari. Alizungumza vile Inspector Aribu. Hapo Elvis alisita kuitazama miili ya wale marehemu na kumtazama Sergeant Magesa. Sergeant, mbona uko hapa? Ina maana umeondoka hospitali mara baada ya mgonjwa kufa ama ulimwacha peke yake? Aliuliza pale Inspector Elvis. Hapana afande, ilikuwa ni amri kwamba tubadilishane, na pale akaletwa PC Msami tukamwacha na askari wawili, sisi tukaondoka kuja kuendelea na doria. Alizungumza vile Magesa Baraka ambaye ni mmoja kati ya watu walioshtushwa na taarifa ile. Hiyo amri ambayo unasema wewe ilitoka wapi? Aliuliza vile Inspector Elvis akiwa bado tu anamtazama Sergeant Baraka Magesa ambaye huyu safari ya kujibu lolote mzee tu alikuwa anamtazama Inspector Aribu. Amri ilitoka kwa Rasio Arus Kachinga. Alizungumza vile Inspector Aribu na kufanya Inspector Elvis atulie kidogo, kama vile alikuwa anatafakari jambo hivi. Alisema kwamba tuweze kuacha doria isimame wakati kuna mgonjwa mmoja tu hospitali, wakati askari wako wengi pia. Kwa hivyo akampeleka askari mmoja kaongeze nguvu kule. Alifafanua vile Inspector Aribu. Napo Inspector Elvis aliyokuwa ameshapata kitu kichwani mwake alitazama kwenye ile miili miwili ambayo ilikuwa imefunikwa, na askari mmoja alifunua haraka mwili mmoja ambao huu ulikuwa ni mwili wa msichana. Wameshapoteza ushahidi. Yaani hapo wameshapoteza ushahidi tayari. Inspector Elvis akajikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa anatabasamu. Ilikuwa ni mara baada ya kuona sura ya msichana ambaye siku iliyopita alikuwa amejifanya kwamba alikuwa ni mhudumu wa pale Mtini Pub. Kiufupi afande, aliuliza Inspector Aribu kwa mshangao huko. Kivipi tena afande? Aliuliza vile Inspector Aribu kwa mshangao. Na kuona pia alikuwa anasogea pale ambapo ilikuwa imelala mili ile ya kina Sada. Huyu msichana ndo aliyemshambulia yule shahidi kule katika chumba cha hoteli. Chumba nambari 12. Alijibu vile Inspector Elvis huku akiwa anatoa simu yake na kupiga picha kadhaa, na kisha alikwenda kwenye mwili wa pili ambao huu ulikuwa ni mwili wa mwanaume. Elvis alipoona akashtuka kidogo, maana alimtambua vizuri mtu yule kwamba alikuwa ni yule kijana ambaye huyu aliwakumba yeye pamoja na Abdalla pale msibani na kusababisha apoteze namba ya simu, na alitengana na Abdalla pale pale. Hapa inawezekana kuna mambo mawili. Alizungumzia pale Elvis huku akiwa anamtazama Inspector Aribu ambaye huyu ni mwenyeji wa Zanzibar. Ilikuwa ni mara baada ya kupiga picha kadhaa kwa simu yake. Moja ni kwamba muuaji aliua kwa maana ya kuficha ushahidi. Anaweza kuwa ni muuaji aliyewaua kina Seif pia, au muuaji anaweza kuwa ndiye yule aliyemuua Sergeant John Masamaki, lakini wote kwa lengo la kuficha ushahidi, ushahidi wa kile ambacho mimi nakifuatilia. Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anatembea kuelekea kule ambako alikuwa ameliacha gari ambalo alikuwa amekuja nalo, ambako sasa kulikuwa na magari mawili, yani lile ambalo alikuwa amekuja nalo yeye na lile ambalo alikuwa amekuja nalo Inspector Aribu. Kwa hivyo afande, kuna mtu kati yetu yuko nyuma ya hili? Aliuliza vile Inspector Aribu, huku Sergeant Magesa aliyekuwa anafuatilia naye akiwasikiliza tuko makini. Hilo bado sijathibitisha kama kuna mtu kati yetu yuko nyuma ya hili pia, lakini kuna mtu ananifuatilia kwa ukaribu zaidi na kujaribu kukwamisha kile ambacho najaribu kufanya. Alizungumza vile Inspector Elvis. Kwa hivyo afande, hii kesi ina mazingira magumu sana hii. Alizungumza vile Inspector Aribu, na hapo alizungumza mawili matatu kabla hawajachukua uamuzi sahihi. Toka sababu basi Sergeant waambie askari wapakize miili tuenzetu hospitali. Alizungumza vile Elvis na ikafanyika vile kama ambavyo alikuwa amezungumza.
Msichana mrembo Tensia akiwa kitandani alikosa kabisa usingizi ghafla. Akaanza kuwaza kuhusu tukio la kupandisha upaja wake kwenye sehemu za hatari za Elvis. Hisi hatari sasa jamani. Kama ingeingia kweli kwa bahati mbaya sasa ingekuwaje? Alikuwa anawaza pale Tensia ambaye kila alipokuwa anakumbuka jinsi dudu lilivyokuwa linakandamiza kitubo chake, alikuwa anatamani kama ingerudia tena kusudi aone mwisho wa kile alichokuwa anakisikia itakuwa ni nini. Hata sijui kama naye alikuwa macho. Tensia alipowaza kipande hicho akajikuta akiwa anacheka mwenyewe tu. Nimalize tu kazi naondoke zangu mie, alizungumza vile Tensia huku akiwa anainuka na kuanza kuchukua begi lake, na kisha alitoa simu yake ambayo ilikuwa inafanana kabisa na saa ya mkononi, akaiondoa katika mpangilio wa angani, yani flight mode, na kuweka katika mode ya kawaida. Mara baada ya hapo zikaanza kuingia meseji ambazo hizi zilikuwa zinaeleza kwamba kuna mtu alikuwa anamtafuta, na mtu aliyekuwa anamtafuta mara nyingi sana akijaribu kumpigia simu alikuwa ni Justin Machiba, naye akampigia simu muda ule. Dakika 5 baadaye walikuwa njiani wanaelekea hospitali wakiwa na msafara wa magari mawili ambayo haya yaliishia pale hospitali. Walikutana na Dr. Justin Nanguo ambaye huyu alithibitisha vifo vya kina Sada pamoja na Dibo. Wakati ule pia PC Msami alishangaa tu na kisha kuondoka zake kwa sababu jukumu lake lilikuwa limeshaisha njiani, ambalo hili lilikuwa ni ulinzi wa shahidi Abdalla, japo alikuja kwa ajili ya kumuua na sio kumlinda. Mara baada ya kumaliza taratibu za kuhifadhi miili ya wale marehemu wawili Dibo pamoja na Sada, Inspekta Arabu aliondoka na kuacha askari wa doria wakiwa na Inspekta Elvis pale hospitali. Sergeant Magesa, naomba mnisubiri kidogo kusudi mkaniacha pale nyumbani, alizungumza vile Inspekta Elvis ambaye huyo aliongozana na Dr. Nanguo. Walikuwa naelekea zilipo ofisi, ambapo huko aliingia kwenye moja kati ya ofisi ambayo hii ilikuwa imegawa katikati kwa pazia la kijani tu. Njoo huku, alizungumza pale Dr. Nanguo huku akiwa anafunua kidogo pazia na kuingia upande wa pili, ambako huku Elvis naye alimfuata kule kule. Na ile tu alipofungua tu upande wa pili wa pazia alikutana na kitanda ambacho juu yake kulikuwa na mgonjwa ambaye huyu alionekana akiwa ametulia tu kitandani, lakini bado alikuwa na hema vizuri. Elvis alitabasamu mara baada ya kuona vile. Hatamka muda si mrefu huyo, nadhani mpaka kesho saa 4 hivi atakuwa vizuri, alizungumza pale Dr. Nanguo ambaye muda ule alikubali kumsaidia Inspector Elvis ambaye alimuomba kumuondoa Abdalla katika wodi ile ya wagonjwa wa dharura, akiwa anahofia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa wahusika wa mauaji kuja kummaliza Abdalla pale pale hospitali ili kusudi kufuta ushahidi. Na kila mmoja wao alithibitisha hilo mara baada ya kuona anaongezewa PC Msami katika ulinzi wa pale hospitali, na kwa wengine walikuwa naondolewa. Nashukuru sana dokta kwa kumlinda Abdalla. Naomba uendelee kumlinda huyu jamaa sababu ni muhimu sana kwetu na kwake pamoja na familia yake pia, alizungumza vile Inspector Elvis, na kisha kaaga na kuelekea kule ambapo alikuwepo akina Magesa, na kisha waliondoka zao kuelekea nyumbani kumpeleka Inspector Elvis katika laini ya polisi kule ambako alikuwa anaishi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda.